Mwaka 1998 hawakushinda mchezo wote wa makundi. Jana wamevunja historia hiyo baada ya kumkanda Medeama mabao 3. Hii inapelekea hii kizazi hiki kuonekana ni Yanga bora kuliko Yanga zote zilizopita.
Kwanza itakiwa iandike breaking news, Yanga yashinda kwenye makundi, kwa sababu msimu ule ilikuwa mechi 6 ya kupata matokeo, ilipata sare 2 tu, na msimu huu ulivyoanza katika michezo mitatu hakupata ushindi, ilipata sare tena 2. Kwa hiyo katika michezo 9 wa kupata ushindi Yanga, mchezo wa 10 ndio anapata ushindi. Kwa hiyo ni breaking news. Na mara nyingi kizazi kinakuwa bora kwa sio kwa aina ya uchezaji, kizazi kinakuwa bora kutokana na matokeo yanayopata uwanjani, lakini pia inategemea na matokeo mnayapataje. Mnaweza mkapata mfano kama Barcelona mwaka 2011 ndio ambayo ilikuwa ni Barcelona bora kuliko zote, lakini kuna Barcelona 2009 ambayo ilichukua treble, Afrika ikachukua makombe 6, yani matatu yale ya Champions League, si La Liga na kombe la Mfalme, wakachukua Super Cup ya Hispania, wakachukua Super Cup ya wapi ya Ulaya, wakachukua na klabu bingwa dunia. Lakini haikuwa Barcelona bora kama Barcelona mwaka 2011 ambayo imechukua makombe 5 tu. Tunaona bana, ilikosa kombe la Mfalme. Why imekuwa bora? Kwa sababu aina yake ya uchimbaji matokeo yalikuwa ni makubwa zaidi. Shafahamu tofauti na 2009. Kwa hiyo ukitazama Yanga safari hii kuna mambo ambayo wameyafanya makubwa ambayo Yanga zote zilizopita haikuwahi kuzifanya. Kwenda Yanga washawahi kupata matokeo ugenini dhidi ya Highlanders ya Zimbabwe. Lakini Yanga hii sio mechi moja tu, sababu unaweza timu yako ikanapata matokeo ugenini lakini baada ya mechi 7, mechi 8. Yanga itoka msimu uliopita tumeona namna gani jinsi walivyokuwa wanachimba matokeo ugenini. Na msimu huu pia umekuja wamevunja ule utepe wao wa baada ya mechi 9 kuto kupata matokeo kwenye group stage, na wamepata pointi 3 na wamefika mpaka nafasi ya pili na wana dalili ya kuiona robo finali. Kwa hiyo waweza kusema kwamba katika ukipanga hiyo link toka tuifuatilie Yanga, nasema kwamba Yanga hii ni Yanga ambayo ni bora, kwa sababu Yanga bora sana ilikuwa mwaka 98 ile Yanga inakwenda kuchukua ubingwa pia Uganda kule 98 99 kitu kama hicho, miaka hiyo miwili tunaona bwana mpaka anaingia group stage. Lakini tazama na Yanga hii aina yake ya uchezaji, jinsi timu ilivyokuwa inavyochuma matokeo, inavyo process mpira, inavyocheza mpira, inavyotafuta magoli, haichagui kiwanja, popote pale Yanga anacheza mpira mzuri. Yaani wanakuburudisha. Ukikaa kwenye TV ukiangalia Yanga unaona kabisa kwamba unaangalia football. Yaani una enjoy. Goli halitokei tu. Pupu gol, kuna kabisa goli linatengenezwa. Goli mfano kama goli la kwanza la Pacome. Unaona kabisa zimepigwa pasi, watu wametafuta nafasi, anachukua mpira Aucho, anaupokea kutoka nyuma, anauchukua Aucho, anaitia kwenye nafasi, anaipokea Pacome kwa mguu wa kushoto, ana drive na mguu wa kulia, anatani, anatafuta engo, ana press. Yaani magoli sio ambayo yanatokea tu kama ya mzuka mzuka, hapana. Magoli ambayo yamepangwa. Kwa hiyo naipa asilimia kubwa Yanga hii kuona kwamba ni Yanga bora, na hichi kizazi watakiwa wakinaniliu wenyewe wanasema wakitie kwenye nani yao, kwenye rekodi zao. Mfano waweza ukawa hawakuwa na rekodi za nyuma huko hawana, lakini sasa waanzie kuanzia kipindi hiki kuweka rekodi hizi, ili baadaye anapokuja watu wengine wajue kwamba kuna Yanga isha kutokea, kuna mambo ulifanya ambayo makubwa kuliko Yanga ambayo iliyopita. Yaani hapa inamaanisha kwamba Yanga kwa Yanga, sio Yanga na timu zingine. Yes.
Gamondi amepeleka Yanga kwenye group stage. Profesa Nasreddine Nabi alishindwa kuipeleka Yanga kwenye group stage. Yanga target yao ilikuwa ni makundi.
Yes.
Tayari wameyapata makundi. Kinachotokea ni extra. Kunahitajika kuongezeka kwa pressure kwa mashabiki kwamba timu yao wailazimu kuitafuta robo finali.
Unajua kuna wakati sio lazima ufanye kile ambacho mwenzio alichokifanya. Kila mtu ana riski yake. Unajua mfano mimi kama nikiangalia Simba kwenye mashindano ya kimataifa, unaona kabisa ni Simba kama ana riski nayo ya mashindano. Sababu hata angalia jinsi ya Simba jinsi inavyocheza na timu za nje. Yaani uchumaji wake wa pointi tofauti na anavyochuma Yanga. Unajua Yanga unaona kabisa mpaka akipata hizo pointi jini katoka mjanga hoi. Lakini Simba unaona kabisa ni kama nasichukua tu hizo pointi, ni kama unajua unaona Simba kashinda leo hapa. Ushafahamu vizuri. Sasa hii naifananisha na Liverpool Ulaya. Liverpool Ulaya akienda Champions League she. Yaani watu wakambania wewe ukashangaa kaingia finali. Yaani uone na struggle kama Chelsea labda ama Man City au United wanapata tabu kwenye mashindano ya Ulaya, tofauti na Liverpool. Ndio jinsi ilivyo Simba. Kwa hiyo sasa kuna wakati wenzenu hao ambao tunawasifia kwenye mashindano ya kimataifa, Na ndoto yao walishindwa kuifikia. Ni ndoto ambayo kufika nusu finali, si tu kwenye Champions League, bali kwenye shirikisho. Lakini nyinyi mmekuja mmeweza kufika mpaka finali. Lakini na nyinyi mna ndoto zenu kwenye haya mashindano ambayo wenzenu ni tabia yao kufika robo finali. Lakini nyinyi mmefika mwaka huu group stage. Bado mnaendelea pia kupambana kufika robo finali yenyewe. Maana yake pia watu watakiwa kukubali kuwa na kazi au kuwa mbora kitu kingine na riski ni jambo lingine. Hata mpira unauona ni riski pia. Yaani usiamini tu kwamba eti kweli kuna sababu lazima uwe na timu bora ndio uweze kufanikiwa. Lakini pia unaweza kuwa na timu bora na usifanikiwe. Ni riski pia. Kwa hiyo hicho alichokipata watakiwa kwanza wakishukuru. Kwa sababu muda wa miaka 25 ushaje kwenye group stage. Ukifika Ndunda walikuwa mpaka na manji kaka, hawajawahi kufika group stage. Lakini mwaka ambao wamefanikiwa kuingia group stage ya shirikisho, wamefika mpaka finali. Ni jambo kubwa sana kwao. Na medali ambayo ya pili wanayo kwa klabu kama Tanzania kupata medali ya pili ya kombe la shirikisho si jambo la kubeza, ni jambo kubwa sana. Sababu hatujawahi kufikiria hata siku moja kufika finali mashindano kama haya. Iko mtu kifika robo tu ni record kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine wanatakiwa shukuru kwa kile alichokipata. Wasijipe pressure, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio wanaanza kuja kupambana katika mashindano ya kimataifa. Kwa mtu anayeanza tofauti na mtu ambaye ashafika, ishajenga level zake. Kwa sababu kwa hiyo maana ya kwanza iko hivi. Simba wakati anakuja mpaka anafika robo finali ilikuwa bado vilabu vingi vya Afrika yaani anasema havikuamka ile kuona kwamba ina umuhimu mashindano ya Kiafrika. Sasa hivi ukitazama unaona vilabu vingi nao sasa hivi vimekuwa vina tija sasa, ni vinatolea macho. Kila mtu sasa hivi ukiangalia katika matokeo unakuta ni wachache sana ambao wanashinda ugenini au kupata sare ugenini. Wote nao wanataka hata kundi likipangwa unaweza kuona kama wanga hata msimu mfano makundi yote ukiangalia, yani ni wachache sana ambao wamefika pointi 10. Mpaka sasa hivi mtu ambaye aliqualify ni Aseki Mimosa peke yake ndio kafika pointi 10. Waliobaki wote wana struggle. Mpaka unaona Wamba wenyewe unaona sasa hivi wana struggle. Wewe mpaka sasa hivi Al Ahly ana pointi 5 mpaka sasa hivi. Na struggle naye. Kija huku sio Mamelodi ana 7, yaani Mazembe ana 7, wanafuatiwa na 4 4. Yaani mtu wa mwisho kundi la Mazembe ana pointi 4, mtu wa mwisho huyo. Mtu wa mwisho kundi la Yanga ana pointi 4. Mtu wa mwisho kundi la Simba ana pointi 3. Umeona, umeshafahamu vizuri? Maana yake kwamba inaonyesha namna gani sasa hivi mashindano yamekuwa yamechangamka. Kwa hiyo wakati mwingine anatakiwa uangalie kwa nini umeshindwa kutoka nafasi fulani kwenda nafasi fulani. Sio kama timu yako mbovu. Umekutana na wapinzani ambao ni nao wamejiboresha zaidi. Kwa hiyo na mimi maana yake na wewe watakiwa kwa msimu sasa unaofuata uzidi na kujiboresha ili na wewe ukawe uongeze ushindani zaidi ili msimu unaofuata uweze kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Iwe tabia yao sasa kwanza hivi sasa kwamba nafasi ya group stage iwe ni kawaida yao, isiwe tena ni bahati. Shafa mzuri, eh? Hiyo ni tabia yao. Ukiona tabia ya kwamba mimi group stage ni tabia yangu, ni rahisi na maana kuplan kufika robo finali. Mfano kama unavyoona Simba, kwa nini anaweka malengo ya nusu finali? Kwa sababu ni tabia yake kucheza group stage, tabia yake kuvuka kwenda robo finali. Shamba mzuri. Kwa mtu mwenye tabia hiyo ni rahisi kuweka plan kubwa. Lakini ikiwa sio tabia yako tena, shekhe, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwanza hivi sasa atakiwa plan hiyo kwamba hii miaka 25 ya kukaa bila kufika group stage iwe ni kikomo. Sasa iwe kwamba ni tabia ya Yanga kufika group stage sasa. Shamba mzuri, alafu baada hapo ndo upige plan za kuvuka. Na kuvuka hapa sasa hivi sio janja janja wala mastori wala maneno tu. Ni kujidhatiti sasa hivi, ni kuandaa squad yako ya maana, basi unaweza kufanikiwa katika mpira wa Kiafrika. Ni kuandaa tu kikosi kilicho bora zaidi, basi unapata matokeo. Kwa sababu unatakiwa, mfano wangu nikupe mfano mmoja wa Mamelodi, katoka sare na Pyramid South Africa. Mpaka Mayele akaandika mbwembwe, mtakuja huko. Kafa kidude Pyramid huko huko. Hajachagua eneo la kumdunda. Kafa huko huko kidude Pyramid. Na manga huyo. Upo vizuri hapo eh? Uliona juzi nani Wydad licha kafungwa na Simba, uliona juzi walichokifanya katika dimba Benjamin Mkapa. Nusu saa nzima watu walikaa kimya namna hiyo, naomba dua tu. Mwenye Yasini Yasini, mwenye uraji uraji. Shona bwana ndio yeye unaona wewe unaona go. Shirime. Watu wana mwana kama mjinga kuongeza mabeki. Wale watu wana moto. Shamba mzuri. Kwa hiyo pia upo namna hiyo. Kujizatiti sasa hivi kuandaa timu nzuri, ukiacha janja janja, ukichukua quality, basi sehemu yote iweza kuchukua matokeo na ukapata mafanikio.
Sawa. Hafiz Konkoni anaonekana bado kizaizai kwa upande wake. Unavyomtazama Sankara, mrisi sahihi wa kuvaa viatu vya Mayele kwenye kikosi cha Young Africans?
Sasa unajua nilichogundua, yani Konkoni kasajili, yani wamemsajili wakati hawakujua falsafa ya mwalimu wao ni ipi. Huyo ndio ugeni, mwalimu mgeni mchezaji naye kaja kuja Mtu mgeni. Ukiangalia falsafa ya Yanga jinsi inavyocheza, haimruhusu striker kuwa mviziaji. Yaani hahitaji tu kuwa striker awe mfungaji peke yake. Nataka striker ambaye mwenye kila kitu. Yaani naweza kusema mfano kama alivyokuwa Mayele vile. Yaani awe na kila kitu, shuka chini, support mchezo na 1v1 anaweza, anaondoka na watu, sometimes anakuwa kama winga, yani ushafahamu mzuri, sometimes kama midfield, yani unakuwa na package zote. Sasa ukitafuta sasa mtumbukizaji tu peke yake, na kwa aina ya staili ya Yanga jinsi inavyocheza, pia unaweza kumuona mbovu. Kwa sababu ili uscore lazima naye uwe katika pati ya mchezo, ushiriki. Mfano kama ukimwangalia jana Musonda alivyokuwa anashiriki katika yale maeneo, jinsi mpira kila sehemu ambapo mpira unatengenezwa naye unakuta naye hakuwa msimamaji tu. Hata Mzize sometimes ukimwona jinsi anavyocheza, kuna maana yake kwamba hapa unaweza ukasema kwamba mfano Karamoko, si ukasema nani, je, ana package hiyo? Anaweza kaa mzuri kule kama mtu anascore huko, kumbe aina yake ya mchezo huko unamruhusu kufanya hivyo. Akaja kwenu ikashindikana jinsi aina ya mchezo na mnavyocheza. Shamba mzuri. Kwa kuna mastrika wengine umezaliwa kwa ajili ya kufunga tu. Anaweza kaja timu ambayo sasa haitaki tu striker wa mfungaji tu. Nataka striker sasa uone kila kitu. Alafu unaona mfano kama unavyoona labda mfano striker kama Mayele. Tengeza kaenda timu ikawa jukumu lao kama baba sisi sitaki wewe uzunguke au ufanye chochote. Tunataka usimame pale tu. Pia na wakamwona shati huko. Sababu akawa hawezi. Akamwambia wewe kashashazi ashuke chini aende pembeni aende huko. Afu akata pia kelele, "Hey, stick!" Wewe huwezi. Mwalimu akasema tumemshinda. Kumbe striker mzuri tu. Kumbe ni aina ya timu jinsi inavyotaka wakati wa kucheza. Kwa Yanga ukiangalia aina yake, inatakiwa anapochukua striker dirisha hili dogo, wachukue striker mwenye package kama aliondoka. Kwa jinsi ninavyoiona timu yao. Striker awe na kila kitu. Ndio Yanga ataweza kufita. Lakini mfungaji tu peke yake bado tutamuona kama konkoni tu. Yes, no doubt.
Sasa Momo, msimu uliopita Mayele ndo top scorer wa kombe la shirikisho, lakini msimu huu ndani ya kikosi cha Yanga Pacome na goli 3, Sankara akiwa
Unacheka fala Azizi?